Sam, kuna kitu nataka kukuambia. Kisii County peke yake iko na 9 constituency. Kisii County peke yake. Kisii County natoka huko. Mimi 9 Kisii County. Tukiingia Nyamira iko na 5. What constituency? Eneo bunge. Naongelea eneo bunge. Nyamira.
Nyamira ako na 5, Kisii ako na 9.
Kisii County iko na 9,
So atakusabia
So what is your point?
Nyamira
maeneo bunge.
What's your point?
Si ana drive point yake.
iko na nini? Iko na 5.
Hiyo ni 14.
So nataka kukuambia ile yenye ulikuwa unasema eti Gusii yote ni constituency moja, na ndio utoe hiyo dhana. Na kuna kitu kingine nataka kucorrect nyinyi mkiwa hapa. Kisii County peke yake, Kisii County iko na 614,000 votes. Kisii County 614,000 votes.
Nyamira
Nyamira iko na 388,000 votes.
hiyo imefika milioni.
Inaingia na kwa
Siwache nimalize.
haijafika, hesabu yake imeingia na yangu kabisa.
Sam, siwache nimalize. Aya, tuko na diaspora. Diaspora ni watu wanaishi beyond Kisii, wenye wametoka Kisii. Like wenye wako Trans Nzoia, wako Nairobi, wako Mombasa, wako nini, wako outside.
Wakisii wako Tanzania
Wako wengi sana, wengi.
Ukienda oye Sam, tembea tembea Kitale.
sana, wengi sana.
Watu wenye wamenunua shamba wengi huko Trans Nzoia ni wa Kisii.
Spika, tafadhali rekebisha huu rafiki yako.
Kama hujaifika huko, mimi nimeishi huko na naweza kuambia.
Wakuwe gavana huko.
So hii mambo ya kutuambia tuko na kura mbili hapa, mkikaa mkituambia kura mbili.
Yes. Simu confirm kuna simu confirm.
Kwa Kisii County, nimesema Kisii County iko na 9 constituencies, you can confirm.
Huyu jamaa
Take your phone and confirm.
endelea tu bro, uko na point nzuri lakini
Ziko 9.
Take your phone and confirm. 9 constituency. Tuko na Bobasi constituency, Nyaribari, Nyaribari Chache, Nyaribari North, hizo ni
Endelea na point yako, wana confirm.
Nyaribari?
tatu. Nyaribari Chache, Nyaribari ya juu. Hizo ni ngapi?
Nyaribari chache.
Na Nyaribari.
Tuko na Bomachoge ya chini na ya juu. Hizo ni ngapi?
Hiyo ni tatu.
Tuko na Bogetutu ya chini na ya juu na Bonchari. Zimefika nani?
Wewe endelea, tunaleta tu, naleta swali.
Tano.
Okay. Nataka kuingia bila Nuru Okanga alikuwa anaongea.
You are correct but ako sawa.
Mambo ya vifo watu wenye wameuliwa ilianza ile wakati wa nani?
Shika uwasomee hii.
Wakati wa Kenyatta. Kuuliwa kwa watu hapa Kenya haikuanza juzi, haikuanza na Natembeya na haikuanza na Matiang'i. Ilianza kitambo. So kama mnataka kufufua watu wenye wameuliwa, tutaanza kuuliza Wakikuyu, nani aliua Tom Mboya, nani aliua fulani, ndio tufikie Matiang'i. Na kama ni kuanza kufufua mambo ya kuuana, tuanze kuuliza na William Ruto. Kama imefikia mahali ya kuanza kuuliza watu wenye wameua wengine, na yeye tumuulize ni watu wangapi ameua before aingie kwa hiyo kiti.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Kama hakuna Kiambaa Church, ni watu wangapi waliuliwa huko? Jamaa Wakikuyu wenzako ni wangapi waliuliwa 207?
Na
Kwa Kiambaa Church ni Wakikuyu wangapi?
Ruto hakukuwa na kibiriti.
Mimi naongea mbele ya kamera, wewe kaa nyuma, sina shida.
Hajataja Ruto. Hajataja Ruto.
Okay.
Order, order,
Hajataja Ruto.
Sam, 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 ngoja.
order, order, order. Wewe ongea point yako, achana na point ya watu
Hajataja Ruto.
Okay, kama Ruto hakubeba kiberiti kwenda kuchoma Kiambaa Church.
wengine.
Kama Ruto hakubeba kiberiti kwenda kuchoma Kiambaa Church 207, 208 na Yala River, Matiang'i hakubeba bunduki yake kwenda kuua mtu. Hiyo tusikizane. Hakubeba bunduki akaua mtu fulani.
But alituma.
Na kama kuna mtu Matiang'i alibeba bunduki yake akaenda kuua, mtu peleka kwa hiyo familia tuambie huyu aliuliwa na Matiang'i peke yake, si maaskari ama wenye ametumwa. Kama William Ruto hakubeba kiberiti na Matiang'i na yeye hakubeba bunduki kwenda kuua mtu, na Natembeya na yeye hakubeba bunduki kwenda kuua mtu.
The six.
Nataka kukuuliza hivi Sam, wewe ni PA, for example ni mimi ni MP. Sikiza, mimi ni MP Sam, nimekupatia kazi ya PA. Kazi yako ni gani ya PA? Ni ya kuchukua simu.
Kuadvise.
Nikipigiwa simu na side chick, unasema mheshimiwa ako parliament. Bibi yangu akipiga simu, unasema ako parliament. Si kazi ya kunipatia advice. So Natembeya hakuwa anapatia Michuki advice.
Kabisa.
Yeye alikuwa anapatiwa salary kama PA,
Mr. Speaker,
Point of order, point of order.
personal assistant.
niko na swali kwa member.
Kuna swali?
Information.
Kuna swali?
Yes, niko na swali kwa member. Nauliza hivi member, saa hii hapa hakuna mtu ajui Farouk Kibet
Yes.
Very good, Lwedo.
ambaye ni PA wa Ruto.
Wa Ruto.
Huyo mtu ana nguvu.
Kazi yake ni kushika simu ya girlfriend.
Okay, sawa, wacha nikujibu hiyo.
Sasa umesema Farouk anashika tu masimu ya girlfriend.
Ndio namjibu. Ndio namjibu. Ndio hiyo namjibu. Ndio hiyo namjibu. Farouk Kibet ni PA ya Mr. William Ruto, si ndio? Natembeya alikuwa PA ya Michuki. Natembeya alikuwa PA akiwa askari, si ndio? Farouk Kibet, mtu mwenye achaenda shule, kuna kazi yoyote ako hapa?
Anafanya.
So umejuaje wewe ulisoma na yeye?
Ninajua Farouk Kibet hakwenda shule yoyote, lakini kuna kazi anafanya. Yenye anafanya ni kuwa PA peke yake ya William Ruto. So yeye anaweza fanya chenye anataka juu hayuko under nini kwa serikali, afanyi kitu yoyote.
Au umejibu vizuri.
Sawa sawa, Sam ulikuwa na information.
Information.
Sam, sikubeba,
Hata huyu
Oh, sawa.
wakati ulikuwa unaongea sikubeba mambo ya information kwako.
Ah, hiyo ilikuwa shida yako, ilikuwa shida yako.
hiyo ilikuwa problem yako.
Hiyo ilikuwa shida yako. Hapa tuko yes.
Okay, kuna kitu kingine nilikuwa nataka kuambia ndugu yangu mwenye amekaa hapa.
Niko na information.
Kuna mwenye alikuwa amekaa hapa.
Ah, tulia.
Mimi siko hapa kuwarasimisha mupende Mr. Fred Matiang'i.
Na hatuwezi.
Na sijawarasimisha mumupende. So kukuja hapa kwanza kunisomea hapa eti situletea Mr. Matiang'i hapa, sijui unataka tumpende kwa rasima. Sisi hatukurasimishi. Wewe wacha ifike kwa 2027 uangalie Mr.
Tutamkimbiza.
William Ruto mwenye ametukula nyuma na mbele na Fred Matiang'i, uone ni nani unapigia kura. Hiyo ni uchagua kwako.
Hata kwako ballot.
Wewe uangalie Fred, uangalie William Ruto akiingisha kidole hapa nyuma kwa mwili yako, unasikianga vizuri.
Wewe
Na uangalie na Matiang'i mwenye anataka kurekebisha nchi yetu ya Kenya.
acha makunya.
Kama ako sawa, we upige kura yako. So sijakuja hapa kuwarasimisha, lakini nimekuja hapa kuomba kura ya Mr. Fred Matiang'i mwenye atasikia ampe.
Una debate, una debate. Sawa sawa.
Kitu ya mwisho, kitu ya mwisho, kitu ya mwisho, kitu ya mwisho.
Member, member. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Order, order, member. Order, order, order. Ukiwa kwa floor ni points unatoa. Usikuje kukampenia mtu hapa. Hatuko kwa rally, tuko kwa bunge. Ah, order, order ni mjukuu.
And by the way, alipe rally ba.
Yes. Unajua kama unataka kama kukampenia kwa mtu unaitia order, order.
We, enda uchukue
Mobilization fee.
Tulia, utaongea, bwana.
uchi, enda uchukue uchi.
Pressure ni ya nini? Eh.
Analia nini sasa?
Tulia. Na kuinform na tena utakuja ukifanya hiyo mistake, mimi nitakutoa hapa.
Okay. Mr. Sam, enda upewe uji hapo chini.
Sawa sawa, nimeenda.
Under my bill.
Sawa.
Uambie wanitumie bill ya that book.
Ya ngapi?
Hiyo ndio imekutosha.
30.
So kitu ya mwisho, kitu ya mwisho, kitu ya mwisho ningewaambia majamaa hawa wabunge members wenye mko hapa wote.
So 30 ndio mobilization.
Bwana, unaona mnafanya watu wanatoka kwa laini wanakuja.
Ningewaomba wenye hamjachukua kitu inaitwa national ID, vijana wadogo wenye
Hii ni nini kubwa hapa?
Hebu leta uji, leta uji.
wako hapa, kama unajua hauna ID, huyu president alisema ya kwamba ametoa ile ushuru ya kushika ID. Kama hujachukua ID na kuomba ID, uchukue ID.
Mobilization wewe ndio unalipa. Huyu ndiye analipa uji.
Hiyo nayo si siasa, hiyo si mobilization. Ni kuambia kila mtu achukue ID.
Mobilization umesema tukunywe uji.
Uchukue ID, uende upigie mwenye unataka. Kama hujachukua ID, make sure that umeenda umechukua.
Na hii uji.
Kama yako imepotea, enda uensure that umefanya renewal, uchukue ID. Because 2027 tunaenda vita, na vita yetu yenye tunaenda ni ya kupiga kura tu peke yake, si vita ya
Na hii uji.
Nataka kuinform members, members.
nguvu, ni kuchukua ID na kupiga kura. Yes, huyo
Nani?
huyo anataka kuinform.
Si wewe.
Oh.
Ah, huyu anataka kuchangia.
Sawa, mimi nilikuwa nilikuwa nayo na ningependa tu mkikuja hapa ninalipa, mkikuja hapa kudebate, ensure that hakuna kudharauisha kabila ingine, hakuna kutusi kabila zingine.
Mobilization fee na leo ulipe tunakunywa uji. Analipa.
Kama huyu ni Mluya, muheshimu kama spika wa hapa. Kama mimi ni Mkisii, niheshimu kama Mkisii. Na mimi naitwa Frank. Hii mambo ya kwanza kuita kabila zingine sijui nyinyi mnakulanga ugali mko na kura mbili sijui nini, endeni tuaje. Hizo kura mbili ndio umekuwa mkikuja Kisii kutafuta. Na hatujai kataa kuwapatia. Imefika wakati Mkisii anataka kusimama ndio mnaanza kutukumbusha tuko na kura mbili. Na mmekuwa mkikuja huko Kisii kutafuta kura mbili. Hiyo ni madharau ya juu bwana. Mtaacha.
Bwana, mwache kudharau Wakisii.